Bwana tawala, Bwana tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Umetukuka, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Bwana. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Si kwamba nastahili mimi kuliko wao, la hasha. Ungeweza kumsimamisha mtumishi wako mahali hapa katika siku ya leo. Ungeweza kumsimamisha mzee wa kanisa huyu siku ya leo. Ungeweza kumsimamisha hata mshirika mwenzangu huyu katika siku ya leo. Lakini umeona ni vema unisimamishe mbele ya watu wako hawa kwa kusudi lako jema. Kuanzia mstari ule wa kwanza na kushuka pale chini mpaka ule mstari wa 7. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake. Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Naomba nianzie hapo. Nataka nizungumze habari ya Mungu Roho Mtakatifu. Habari ya Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu si nguvu tu, si uweza tu. Yeye ni Mungu katika nafsi ile ya tatu, kama ambavyo unaelewa. Na Roho Mtakatifu yeye ndiye kidole cha Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana anapotaka kufanya jambo lolote, mtendaji wa kazi zote Baba, za Mungu Mwana, ni Mungu Roho Mtakatifu. Mungu yuko kila mahali, hata hapa saa hii yuko hapa. Sifa ya kwanza ya Mungu, yuko kila mahali. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Daudi anasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Wewe mahali pote upo. Sifa ya pili ya Mungu wetu, anajua yote, hata yale unayoyawaza, hata yale ambayo hakuna mtu aliyeyajua, ambayo umeyafanya na kuyatenda, hata mambo yale ya sirini. Sifa ya tatu ya Mungu, yeye anaweza yote. Yeye anaweza yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana sifa zote za uungu, sifa zote. Alipofika Efeso aliwakuta watu kama sisi tuko hapa, wanamfanyia Bwana ibada kama hivi ambavyo mnamfanyia Bwana ibada, wanamfurahia Bwana mioyoni mwao. Paulo kawauliza swali, je, mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini? Tunapata nini? Tunapata picha gani kwenye swali la Paulo juu ya hawa watu ambao wamekuwepo muda wote na kanisa la Efeso limekuwepo muda wote? Tunapata kitu gani? Anakuja na wauliza swali, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Nachofurahi, hawa watu walikuwa ni wawazi. Uwazi wako utakusaidia kukutana na Mungu. Uwazi wako utakusaidia kuziona nguvu za Mungu zikiwa pamoja na wewe. Uwazi wako utakusaidia kuona matendo makuu ya Mungu ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, usiwe kama mtu yule anayeitwa kajua yote. Yaani kila jambo linapokuja yeye anasema hili najua, hili najua, hili najua. Maana yake nini? Hayuko tayari kufundishika, hayuko tayari kubadilika, hayuko tayari kugeuka. Yeye anajifanya kila kitu anakijua. Sikiliza, hata mimi niko hapa siyajui yote. Wewe uko hapa huyajui yote. Unahitaji kujulishwa na Mungu wa mbingu na nchi. Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote. Paulo aliona ipo haja ya kuzungumza na Waefeso kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu anazijua kazi za Mungu Roho.